Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwanza kabisa mimi kutoka katika moyo wangu kabisa mimi sina tatizo lolote na Ali. Tulikutana Nairobi.
Okay.
Tulikutana Nairobi, sio tukazungumza vitu vingi.
Oh yes, mwaka 2009, nazungumzia miaka 10 iliyopita, rasmi Diamond Platnumz alianza kusikika kwenye masikio ya watu wengi na ndo watu wakafahamu kwamba kuna msanii mwingine wa kizazi kipya ambaye ameingia kwenye game rasmi, na kuanzia hapo watu wakaanza kumfuatilia. Nakumbuka vizuri Kamwambie ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa wakati Diamond Platnumz anatoka mwaka 2009, Nakshi Nakshi Mrembo ilikuwa tayari imefanya vizuri. Kuna ngoma kama Cinderella zilikuwa tayari zimeshafanya vizuri. Ni ngoma ambazo alikuwa anazimiliki mtu mzima Alikiba. Kwa kifupi ni kwamba wakati Diamond Platnumz anaingia kwenye game, Alikiba alikuwa ana muda tayari kwenye muziki wa kizazi kipya na alikuwa tayari ameshaeleweka sana tu kwenye muziki na mashabiki ambao alikuwa nao. Sasa from there zikaanza kutengenezwa vitu vingi sana kuhusiana na hawa jamaa. Sasa kumbe Alikiba pamoja na Diamond Platnumz bana walikutana Nairobi. Yani wamekutana Nairobi na kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Kivipi? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata information hizi. Ila nikukumbushe tu, hakikisha kwamba umebonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, basi utatumia ujumbe mfupi na baada ya hapo utaweza kufuatilia kupitia hapa Dundee TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, mara kadhaa na mara nyingi sana nimemsikia ama amesikika kuhusiana na issue ya Ali na yeye kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea na bifu ambayo ilikuwa ikitajwa. Yeye mara zote amewahi kukataa na kusema kwamba hana tatizo na Ali, lakini pia sasa hivi issue ya timu naona zimekufa kabisa, kwamba zile timu ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma sasa hivi nguvu yake imekuwa ni ndogo. Sasa Diamond anasema kwamba bifu hili ama kutokuelewana huku kulikuwa kunatengenezwa na vyombo vya habari kwa maana ya medias, lakini kwake binafsi yeye hana tatizo na Ali wala hajawahi kuwa na tatizo na Ali, na anasema kwamba kipindi ambacho hata kabla yeye hajatoka tayari alikuwa anamfahamu Ali kwa sababu alikuwa tayari yupo kwenye game ya muziki wa kizazi kipya na alikuwa karibu sana na dada yake, namzungumzia Queen Darleen. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba hata wakati Alikiba kuna kipindi aliwahi kuhitaji watu wa kucheza ama dancers, aliwahi kumpatia dancers kipindi hicho, yeye alikuwa bado hajatoboa kabisa na watu walikuwa wamfahamu kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kipindi chote hicho kirefu, kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema kwamba kumbe ameshawahi kukutana na Alikiba pande za Nairobi, na walivyokutana walizungumza vitu vingi sana, lakini anavyosema kwamba hawakubahatika tu kuweza labda kupiga picha na kuweza kusambaza mitandaoni, lakini yeye na Ali walishakutana na wanazungumza vizuri ama walizungumza vitu vizuri tu ambavyo hakuvileta huku, ila ni watu ambao wameshakutana na maisha mengine tu ambayo yanaendelea ya kawaida. Ila hiyo kitu ambacho kinatengenezwa ni kwamba wao binafsi hawajui wala hawajawahi kuwa na shida kati ya Ali pamoja na Diamond. Alikiba pia mwenyewe mara kadhaa nimemsikia akizungumzia kuhusiana na issue ya kuwa na tatizo na Diamond Platnumz. Pia amewahi kusema kwamba hana tatizo na Diamond Platnumz, na hii si kwamba ni kitu cha ajabu, kwa sababu kutofautiana ama kuelewana kati ya msanii mmoja ama mtu mmoja na mwingine ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata nje, kwa maana ya wasanii wa nje ya Bongo pia zimekuwepo hizi kama kutokuelewana na bifu za hapa na pale. Nakumbuka vizuri Chris Brown pamoja na Drake walikuwa ni watu ambao hawawezi kukaa sehemu moja, yani walikuwa hawaivani, na chanzo ambacho kilikuwa kikitajwa kwamba ni Rihanna ndiye ambaye aliwahi kusababisha kutokuelewana kati ya Chris Brown pamoja na Drake. Lakini for now mambo yako vizuri, kwamba kila kitu kiko sawa kati ya Drake pamoja na Chris Brown. Kwa hiyo Maisha yanaendelea. Lakini pia hizi tension ambazo zimekuwa zikitengenezwa kati ya msanii na msanii nafikiri ni nzuri kibiashara, kwa maana ya kwamba kuweza kutengeneza pesa. Kwa mfano watu ambavyo wanagombanishwa hivi ama wanapambanishwa kwamba hawaelewani, ni wakati mzuri sana ambao watu hao wanaweza akautumia na kuweza kutengeneza pesa, kwa maana kwenye ishu zao za biashara. Unafahamu ni wanamuziki, kwa hiyo kazi ambazo watakuwa wanazifanya itakuwa ni rahisi sana kuweza kupenya na kuweza kuwafikia watu wengi, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka kuona kwamba ni nani ambaye amefanya the best kuliko mwenzake. Kwa hiyo kuna muda huwa zinasaidia ama kuna kipindi ambacho nafikiri huwaga zinaleta kazi ambazo zitakuwa zinaenda, kwa maana kwamba watasababisha kazi ziende kufika mbali zaidi. Na Chibu mwenyewe anasema kwamba media pia hazijaacha kuweza kutengeneza hizi ama kupromoti kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu yani hata watu pia wanapenda pia kusikia story kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo imekuwa ni chain na vyombo vya habari ama media zimeendelea kufanya hivyo, kwa sababu wakipeleka story ama wakizungumza, watu pia wanakuwa wafuatiliaji wazuri kuweza kutaka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea ama kuna kitu gani ambacho kimetokea kati ya Ali pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kama una kumbukumbu vizuri, mwaka jana wakati Wasafi Festival imekuwa launched ama ilizinduliwa kwa mara ya kwanza, kati ya majina ambayo Diamond Platnumz alikuwa akitamani sana kuweza kuwaingiza kwenye listi ama kwenye orodha ya watu ambao wangeperform kwa mwaka jana, alikuwa ni pamoja na mtu mzima Alikiba, ambaye baada ya kupokea ule mwaliko alisema kwamba amepata mwaliko lakini ratiba zake zilikuwa zimembana, kwa hiyo asingeweza kushiriki kwenye Wasafi Festival ya mwaka jana. Kwa hiyo Diamond Platnumz tayari pamoja na uongozi wa Wasafi ulishajaribu pia kuweza kumapproach Alikiba kuwa sehemu ya shows ambazo zilikuwa zinafanyika, kwa sababu pia tunafahamu Alikiba ni msanii, kwa hiyo kazi yake pia ndo hiyo, kufanya shows na kuperform, ndivyo ambavyo anaweza kuingiza mkwanja ama anaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi. Lakini pia wakati kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyoanzisha Wasafi.com, naizungumzia platform ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuweza kuuza ngoma za wasanii, nazungumzia kazi za wasanii ambazo zilikuwa uploaded kupitia Wasafi.com. Kwenye moja kati ya majina ambayo Diamond Platnumz pia aliwahi kuyaorodhesha ni pamoja pia na jina la Alikiba ama Ali, ambaye kwa aliongea na uongozi wa WCB Kinatale na akasema kwamba kama ikiwezekana wazungumze na uongozi wa Alikiba then waone kama wanaweza kufiksi ama mambo yatakuwaje, halafu pia ngoma za Alikiba ziwe zinapatikana kwenye Wasafi.com. Hiyo ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz. So sasa hivi tunaona kama Wasafi.com imekuwa haipati promo kubwa sana, nafikiri bado ina run, lakini si kwa nguvu ile ambayo ilianza ama zile promotion ambazo tulikuwa tunaziona kipindi cha mwanzo ambacho ilikuwa imeanzishwa. Kwa hiyo hivyo vyote ama hizi zote ni jitihada ambazo zinaonyesha kabisa wazi kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kweli hakuna tatizo wala hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu hata ngoma ambazo ni za upande wa pili, nazungumzia zinazotoka hata kwa Alikiba au wasanii ambao wako chini ya Alikiba pia zimekuwa zikionekana kupitia Wasafi TV, lakini pia zimekuwa zikisikika kupitia Wasafi FM, vyombo ambavyo vinamilikiwa na Diamond Platnumz. Vyote hivi ni kuweza kuprove kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Sasa what if Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakikutana kwenye ngoma moja itakuwaje? Ama unafikiri kitu hichi kikitokea kwa wakati huu kita make sense ama bado kinahitaji muda kuweza kusubiri? Kwa sababu kwa sasa hivi town kama pamepoa hivi na zile timu nguvu yake imepungua sasa hivi, naona kuna kitu kama kina misi hivi. Hebu niambie maoni yako ama comment yako ni ipi kuhusiana na hiki. Lakini ambacho nataka nikwambie ni kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, kama ulikuwa ufahamu, wameshawahi kukutana live, nazungumzia uso kwa uso, kipindi ambacho walikuwa nchini Kenya, nazungumzia pande za Nairobi. Hiyo ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe kwenye pitapita zangu ambazo nimepita, nimekutana na hicho kitu ambacho amewahi kukizungumza.
Yes, natia nukta for now, lakini nachokuambia ni kwamba unaweza kuniandikia comments then nitapita nazo na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Simple sana. Cha msingi pia usubscribe kupitia hapa Dan D TV, lakini ubonyeze alama ya kengele, alafu baada ya hapo ukishabonyeza alama ya kengele utakuwa unapatiwa ujumbe mfupi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Lakini ruksa kuweza kushare na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, na usitumie nguvu kubwa sana kuweza kumsimulia, ila mwambie tu ajiunge na sisi. For now, tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter yangu, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. No Facebook account. Bwana kataa kuwa mtumwa.